Kongoto. Finally ulipeleka plastic.
Nilipeleka plastic vizuri.
Finally zikanunuliwa.
Na pato hata zingine zinahitajika. Ota pato kuna ota inatakikana.
Yes.
Yes.
Sasa si basi zangu unanipatia zangu.
Eh?
Si unanipatia zangu.
Si tulisikilizana na tukaelewana na tukasema nitakupatia. Na nikakwambia siwezi, na nikakwambia siwezi kukufanyia nini?
Wacha kunikaribia ni kama msichana, kaa hapo. Saya.
Siwezi kukutanganya ama kukukonga, siwezi kukukona, nitakupatia.
Utanipatia.
Yes.
Sasa wapi tao yangu?
Ati thao.
Tao, unajua I am aware hizo plastic ulipewa pesa ngapi?
1000.
I am aware ulipewa 2000. I am aware ulilipwa gas. I am aware ilo uliokota hapa ni mimi nilifanya uokote. Hata kwa Ismaili napelekange inakuanga pesa mingi kuliko ile
Sasa Masalamu.
kuliko ile ulisema unaleta. Sasa kuwekelea tao yangu hapa, niende kazi yangu na wewe uende nikuonyeshe mahali utaokota zingine.
Number 1, ulijua aje ati nilipatiwa 2000? Tuanzie hapo.
Sasa si kesi tunafanya.
Na nimeuliza tu.
I normally have my own intelligence kwa hospitali. Hakuna kitu inafanyikanga bila kujua.
Bila wewe kujua.
Hata sasa ile mnaendaenda na cha urembo hapa na hapa, najuanga kitu mnafanya.
Wewe intelligence yako haikukupigia hesabu ikakuonyesha hizo plastic asiwezi tosha hiyo pesa unasema ilitoa.
Kongoto, nilikuonya kabla upepe hizo plastic, nikakuambia tusisumbuane.
Na mimi ninakuambia si ati sikupatiwa pesa, lakini ile pesa nilipatiwa haitoshi hiyo unasema ati 2000.
Lete kwanza pesa. Uko na pesa ngapi?
No, ile pesa nayo iko, ile iko ndio na mimi nakupatia. Unaona? Kwa sababu nilikwambia utafute zingine mingi. Lakini sasa wewe ukianza ku?
Hii ni ngapi unanipatia? Wache ubumbavu.
Kwani ulikuwa hiyo plastic ilikuwa inatoa pesa ngapi?
Kongoto, sitaki ubumbavu.
Sawa, acha pasi nikungoe.
Lete pesa. Mchinga huo.
Usinikunjie nguo. Utaniweka hasara ya kwenda kupika pasi.
Ulete pesa basi. Ama ni
Usishikilie hii pasi.
sisikangi pesa nusu, ulete pesa yote.
Nataka kuniweka hasara.
Mbumbavu.
Pia wewe pikanga hesabu. Ukitaka pesa mingi, leta plastic ngapi? Plastic mingi, unaona? Basi hata nimekushikanishia.
Kongoto, sitaki ubumbavu.
Kiupasenga. Hii inaitwa
Kongoto, sitaki ubumbavu.
Sasa unataka namna gani Masalamu?
Nitakuweka kidole kwa mapua, leta pesa yangu. Leta pesa yangu. Kongoto, leta pesa yangu.
Zile plastic zilikuwa zinaweza tosha hiyo pesa.
Kongoto, leta pesa yangu.
Pasi sasa ukininyonga nitakutolea pesa aje.
Toa pasi mbumbavu.
Pasi ninyonge pasi. Ninyonge.
Nitakutoboa, leta pesa yangu.
Ninyonge tuone kama utapata hiyo pesa.
Si ulete pesa basi niende mahali naenda mbumbavu.
Basi. Kuja pole pole, ala hii ni mambo ya pesa.
Si ndio ukitoa hamsini hamsini utachaza 1000 lini?
Mambo ya mambo.
Leta hizi kwanza, leta zingine.
Basi, singine kani. Sitoke wapi? Unasikianga nataka pesa. Ama umesikia niko na shamba ya pesa. Ile plastic ilitoa hiyo ndio pesa ilitoa. Na hiyo na unafaa urithike. In fact unafaa unipatie hizo ruhusu paki na hiyo 500. Nilikwambia ukitaka pesa mingi enda tafuta nani seta.
Mimi nakwambianga siku.
Nimekueleza ako off leo. Wednesday anaendanga off ya siku mbili hivi. Leo akwangi leo. Okay. Siwe fadala ya kutuma mtu si huyu kuja mwenyewe. Okay, sawa sawa. Wacha niendelee na kazi.
Alexander, kura tano safi.
Yes, mambo mambo. Yes.
Sasa kwani hakuna plastics hapa?
Oh, ile plastic ile mkebe, ile machupa chupa.
Hizo machupa chupa, ma plastic plastic.
Simako alikuja akachukua hapa ameniambia, amesema ati imesemekana.
Sasa anachukuaje? Na nani?
Daktari amesema tu ati imesemekana kulikuwa na chupa ya mpira hii plastic. Tupatie yeye ama nikipata naitia yeye. Imesemekana plastic yote inapitia jikoni sasa kuanzia leo.
Hakuna. Wacha nikwambie Alexander, mtu afanye kazi yake. Kazi yangu inakuanga kufyeka na kufagia. Ukiona plastic ukwacha kudanganywa na makowa. Wacha hakuna, kwani jikoni ndio pipeline ya kupeleka nini plastic.
Anasema yote inapitia jikoni. Nani najua? Amesema hivyo.
Wewe fanya hivi, ukipata plastic ni
Alikuja na kinia yako.
sasa fanya hivi, wachana na yeye. Hata niko disappointed. Nilikuwa nafikiri hapa iko kataa.
Ilikuwa tatu.
Sasa unaona ungeniwekea hiyo.
Najuaje? Nikuwekee kwa nini? Kwani wewe unataka ya nini? Si una kama anaenda kutupa hata wewe si unaenda tu kutupa.
Mimi ndio najua mahali napeleka.
Sikutupa ama kuchoma.
Siku ngine nimewahi kuambia mambo ya plastic. Nimewahi kuambia.
Ah, takataka tu ndio umenieleza.
Na nilikwambia nikiwa serious.
Kama sahi.
We ukiona plastic nikuwekee tafadhali. Hata hii wacha ikae hapo ndani.
Sikae tu hapo.
Wacha tu ikae hapo ndani Alexander.
Hii.
Tafadhali. Ni safi. Na ichawekwa ati maganda ya ndizi yatanuka.
Na ikikaa nje wapi makosa?
Weka tu ndani juu daktari akipata tena nje itakuwa mbaya.
Okay. Kwa hivyo mi
Ukiona plastic nikuwekee. Hata ili unipigie simu nitakurudishia credit yako, wewe uniitie hiyo plastic. Mimi ndio najua mahali napeleka.
Ah, okay. Sawa. Kama kila mtu anataka plastic na Makokha akinirudisha akisema nirudishe hapo.
Makokha kama ni unga anakuambia uongee mambo yake, lakini plastic ni kazi yangu.
Uko hapo tu kwa ward 8, eh?
Halo.
Sasa ni ile mambo what happened yesterday.
Shemeji. Oh.
Don't eh, ja, kumeingia mtu ingine, siwache nikupigie baadaye. I will just call you on your extension, eh? Ati SMS me, that is okay. Unajua hata mimi nilishangaa, eh? Thank you, eh. Okay, bye. Angelo utaniongelesha baadaye. Eh.
Umemaliza?
Unajua umeingia saa zile hata unge knock. Milango iliwekwa ya nini?
Nimejaribu kunoki nikasikia
Knock before you come in.
Oh, pole pole shemeji.
Ndio.
Najua tuwezi kosana kwa sababu ya mlango.
Ndio, eleza. Sasa hizo nini hizo vitu hiyo nini unabeba hapo?
Hizi
Oh, nime understand. Congratulations.
kabisa.
Unajua nimeona kumbe wewe ni wale watu wanafikiria.
Ndio. Kabisa kabisa, si ulongo.
Makokha, unajali environment. For that I will see what to do.
Si ndio?
Kama unaenda ukiokota hiyo takataka, naambia watu wengine wote waokote hiyo takataka.
Shitu shumanyitawe kitu ambayo hujui, nataka nikutume kwa Dr. Hassan.
Oh,
Huyu Dr. Hassan si anakuchanga huku?
Mimi namjua hata si yako kwa ako na clinic yake siku hizi. Ndio.
Na ndiye alikuwa anaanzisha hii kazi ya plastic surgery.
Okay. Alikwambia eh?
Si nilisikia.
Okay, ndio.
Sasa kwa niaba yangu nilikuwa nataka wewe uende huko hivyo ndio akupatie hiyo shilingi 50,000, uniletee.
Ndio.
Unaona?
Oh, umeongea na yeye?
Yani sasa wewe ndio uende uongee na yeye.
Oh.
Kwa sababu ya hiyo kazi alianzisha ya plastic surgery.
Nimpelekee hiyo.
Umpelekee hizi. Na si hizi peke yake niko nazo, umwambie niko na nyingi.
So hizi ya kupatiane apatiane 50,000.
Ndio aanze hiyo kazi yake ya plastic surgery.
Ya na hii inatumika kufanya nini?
Plastic surgery.
Ai, Makokha, tunaelewana?
Tunaelewana kabisa dokta.
Unaelewa plastic surgery ni nini?
Si ndio sababu nimekuja na plastic hizi ndio aanze hiyo kazi nayo.
Uliongea na Dr. Hassan lini?
Nilisikia akisema. Nilisikia akisema.
Wapi?
Si na sasa tena mpaka unauliza wapi?
No, unajua nakuuliza kwa nini? Sababu ile plastic surgery ambayo Dr. Hassan anafanya si plastic surgery hii ya vitu kama hizi. Ile kitu anafanya ni kitu, unajua mapua yako ikiwa umepata accident, umeumia, anaweza tengeneza, anakufanyia plastic surgery na anarudisha.
Ndio. Si ndio hiyo, si ndio sasa unaona?
Hata anaweza ona uso yako inahitaji kuvutwa ndio endelee kuwa very young.
Afanye plastic surgery, si ndio? Na si ndio hizi plastic ni kama tuelewani.
Anakutengeneza, ndio hiyo. Haya.
Ni kama tuelewani. Sasa wewe enda tu nichukulie hizi pesa mpelekee hizi.
Fanya hivi.
Alafu
Sasa vile utafanya, sababu nataka kuona wagonjwa.
mpelekee
Makokha, mimi nataka kuona wagonjwa. Na hii kesi yako inaonekana we peke yako ndio unaelewa. So please, nilikuwa nafikiri unafanya kazi ya kuokota takataka, lakini nimeona hata we mwenyewe katika kichwa yako imejaa takataka.
Lakini usiseme namna hiyo.
No, nimekwambia, no, akili yako between the ears iko
Sasa hakuna siku nitatengeneza tu maneno iingie mzuri.
a lot of garbage. Na ndio unasikia tunasema garbage in, garbage out.
Ni kama tuelewani.
Nani ya mtoto yako?